Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana wapendwa wetu wote katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Kama kawaida, vipindi vyetu vya Bible Study vinakuwa kila Alhamis kuanzia saa 1 mpaka saa 2 usiku, na Alhamis ya mwisho wa mwezi huwa tunakuwa na kipindi maalum, kipindi cha maswali na majibu ambacho huwa kinakuwa dakika 90. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba tunapata kibali kingine tena cha kuweza kujifunza neno la Mungu kwa kutumia njia ya mtandao. Vipindi vyetu vinaletwa na Kanisa la Umoja lililopo Dallas, Texas. Basi leo ikiwa ni siku nyingine, siku mpya kabisa ya Alhamis, najua wengi tulikosa Alhamis iliyopita ikiwa ni siku maalum ambayo dawati letu liliamua kuwa ni siku ya kifamilia, siku ya Thanksgiving. Nadhani wote mliweza kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Basi bila kupoteza muda, ningeomba nimkaribishe Brother Jerry Mkony ili aweze kuingia atupe utaratibu wetu wa vipindi vya Bible Study na ndipo aweze kumkaribisha mwalimu kwa siku ya leo. Karibu Brother Jerry.
Amen, amen, amen. Sana sana da Prisca Mungai Mshana akizungumza mubashara alipo makao makuu ya huduma zetu hizi za Umoja Church hapa Dallas, Texas. Na karibu wewe ambao umeweza kuingia kwa wakati kwa kipindi chako hiki cha Bible Study, ikisomeka kuwa ni Disemba 4 kwa ambao tuko Marekani, Disemba 4 mwaka huu wa 2025. Disemba 5 aliko mwalimu wa siku ya leo, mhubiri mwalimu Valence Vincent kule Dar es Salaam, Tanzania. Nikizungumza vizuri zaidi ni siku ya 338 katika zile 368 tunazotegemea wiki 49 kwenda ya 50 hiyo, mwezi ama niseme mwaka unayoyoma. Kama alivyozungumza mwenzangu, wiki jana tulikuwa tuna break, lakini kabla ya hapo tulikuwa na mwalimu huyu huyu, lakini katika somo tofauti. Somo tuliokuwa nalo kipindi hicho ni kanuni 5 za toba ya urejesho. Kanuni 5 za toba ya urejesho. Tuendelee na kanuni kumaliza mwaka hii. Sasa siku ya leo tunaingia katika kanuni za kuvuka katika majira ya giza. Kanuni za kuvuka katika majira ya giza, mwalimu akiwa amesimama na Luka 22:53. Wakati namkaribisha basi nakupa nafasi hii kuwa shemasi, tafadhali forward ile invite na kukaribisha katika kipindi chako siku ya leo wengine watatu pote walipo duniani kwa taarifa kwamba kipindi chako cha Bible Study cha makanisa ya Umoja lugha ya Kiswahili kipo hewani. Naam. Kanuni za kuvuka katika majira ya giza kama alivyosema Luka 22:53, tutakuwa tunazungumza huko na kufundisha kwa siku ile. Basi kama nilivyosema, tuko mwalimu na mhubiri Valence Vincent. Wakati namkaribisha, basi kumbuka kwamba vipindi hivi utavipata vile vile online katika channel yetu ile ya YouTube inaitwa Umoja Church Bible Study. Umoja Bible Study, subscribe pale, gonga kengele kipindi hiki kisha tutakirusha pale pamoja na vile vya nyuma ambavyo vipo katika vipindi vyetu. Vipindi vyote vyote vya mwaka huu utavikuta katika library yako pale ya channel ile ya YouTube. Mtumishi mhubiri mwalimu Valence Vincent, karibu tena katika kipindi chako hiki cha Umoja Church Bible Study. Tunamshukuru sana Mungu kwa kuweza kuamsha salama kabisa, kumefajiri pale ulipo katika utukufu wa Bwana. Tujifunze pamoja katika hizi kanuni za kuvuka katika mazingira majira ya giza. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen.
Haleluya, nasikika. Mungu awabariki sana katika jina la Yesu Kristo. Nichukue nafasi hii tena kumshukuru Mungu aliye hai Jehova kwa kutupa tena kibali cha kuweza kukusanyika hapa kwenye ili kusanyiko. Tunalitakasa kwa damu ya Yesu Kristo, na simu yako na mahali hapo ulipo kwa muda huu pakatakasike, pakawe madhabahu ya Mungu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ni neema ya Mungu na ni huruma zake kwamba hatuangamii, ametukutanisha tena katika majira kama haya katika jina la Yesu Kristo. Kama alivyosema mwongoza kipindi, naitwa mtumishi wa Mungu mhubiri na mwalimu Valence Vincent. Ila Alhamisi iliyopita tulikuwa pamoja katika lile somo la kanuni za toba ya urejesho, na leo tunaenda kwenye darasa lingine, namna ya kuvuka katika majira ya giza au namna ya kuvuka katika nyakati ngumu au nyakati za giza, au kwa lugha nyingine ni majira ambayo yanakuwa yameamriwa na Mungu, haujui yatakaa muda gani. Sasa ziko kanuni za kuvuka kwenye majira haya ya giza. Lakini kabla hatujaenda kuziona, ningependa tuweze kuangalia neno la Mungu katika Luka 22 mstari wa 52 hadi 53, maana ndipo Msingi wa neno hili unaweza ukasema, mtumishi, nyakati hizi za giza ni nyakati za namna gani? Au nyakati hizi ambazo mamlaka za giza zinakuwa zimetamalaki ni nyakati za namna gani? Luka sura ile ya 22 mstari wa 52 hadi 53, unaona Yesu Kristo akizungumza katika Luka sura ile ya 22 mstari wa 52 hadi ule wa 53. Neno la Mungu linasema hivi: Yesu akawaambia wakuu wa makuhani na maakida wa hekalu na wazee waliokuja juu yake. Nataka usikie neno waliokuja juu yake. Kuna vitu vinaweza vikaja juu yako. Kuna mambo ambayo yanaweza yakaja juu yako. Akajibu akawaambia hivi, je, mmekuja wenye mapanga na marungu kama kukamata mnyang'anyi? Hili ni swali Yesu alilowauliza Mafarisayo pale Getsemane na wale wakuu waliokuja kumkamata. Lakini cha ajabu Yesu hakuacha wakamjibu, akajibu mwenyewe katika Isaya 53. Kila siku nilipokuwa pamoja nanyi hekaluni hamkuninyoshea mikono. Nataka usikie hilo neno, tulikuwa wote pamoja lakini hamkuninyoshea mkono. Alafu Yesu anajibu, lakini hii ndiyo saa yenu na mamlaka ya giza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nilikuwa nanyi hekaluni? Tulizungumza pamoja, tulifundishana pamoja, kwa nini hamkuninyoshea kidole? Alafu Yesu anajibu, hamkuninyoshea kidole kwa sababu hazikuwa mamlaka za giza, hazikuwa nyakati za giza, ila hii ni saa yenu ya kutenda huo uovu. Hii ni mamlaka ya giza inafanya kazi. Kwa hiyo mmeruhusiwa ukifanya mnachokifanya kwa sababu ni mamlaka za giza au ni majira ya giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa Mungu pate kunisikiliza. Watu hawa walikuwa na Yesu hekaluni siku zote. Yesu anasema hamkuninyoshea kidole, hamkuinuka juu yangu. Kuna mambo ambayo hayawezi kuinuka juu yako mpaka majira ya giza yafike. Ni nyakati huwa zimeainishwa na Mungu, kama anavyosema kila jambo na wakati wake. Kuna wakati wa kulia na kuna wakati wa kucheka. Kuna wakati wa kuomboleza, kuna wakati wa kufurahi. Yesu hakuacha wajibu hili swali. Anawaambia kulikuwa na zuio la nyie kunikamata tulipokuwa pamoja, lakini sasa hivi hilo zuio halipo, kwa sababu haya ni majira yenu. Haya ni majira ya giza na mamlaka za giza zinatenda kazi. Na haya majira ya giza yanaweza yakawa kwa mtu mmoja, au yakawa ni yako kwenye familia, au yakawa kwenye nchi. Ni majira magumu sana. Wakati huo unaweza ukafikiri Mungu hayupo. Unaweza ukamwita Mungu ukafikiri Mungu kaenda likizo, kumbe ni majira yatakayopita tu. Yapo, sio majira ya kukemea. Unatamani nyakati hizo ngumu zipite, hazipiti, kwa sababu zimeainisha, zina majira yake na wakati wake, zitaondoka. Si kila kitu ambacho Mungu tunaomba akiondoe akiondoe. Kuna vitu anaviacha visitumalize, lakini vipo. Mungu hakuwamaliza simba ambao Danieli aliwekwa mle ndani ilivyokuwa, isipokuwa aliwaondolea uwezo wa kummaliza Danieli. Mungu hakuuzima moto ambao uliwashwa kwa ajili ya watu wake Meshaki, Shadraki na Abednego, isipokuwa alizuia makali ya ule moto usiwaangamize wale vijana. Kwa kuna mahali unapita, jaribu linaweza likawepo, Mungu akakupa kusurvive katika hilo jaribu mpaka majira yake atakapopita. Aondoi jaribu, anakuvusha kwenye majira. Wakati Mungu Yesu anamwambia Simoni Petro, njoo kwenye maji, hakuondoa mawimbi, ila alimruhusu Simoni Petro atembee juu ya maji katikati ya mawimbi. Na mawimbi yalivyokuwa makubwa, Simoni Petro akaangalia, akaanza kuzama. Yesu hakuyakemea, alikimbia akamshika mkono, wakatembea pamoja Simoni Petro na Yesu kwenye mawimbi yapo.
Hakuyaondoa, hakuyakemea, mpaka wakaingia kwenye chombo, ndipo mawimbi yakakoma. Yako majira yanaweza kupita kwenye maisha yako ukatamani yaondoke, lakini majira yatapita. Hizo zinaitwa nyakati ngumu zilizoruhusiwa, zinapimaga imani ya mtu pia. Kikubwa sasa, ndio maana kanuni hizi zitakusaidia, kwa sababu wengine majira yao yakipita wanaweza wakawa hawana tena Mungu, au walishamwacha Mungu, au walishamkufuru Mungu. Majira haya yalipita kwa Ayubu, yalipita kwa Ayubu. Unaona mke wake tayari majira ameshamtupa pembeni, akimwambia Ayubu, mkufuru Mungu ufe. Unaona Ayubu aliyajua majira, akasema mke wangu, tupate majira mema tu, tusipate mabaya. Kwa lugha nyingine anazungumza, haya ni majira ambayo yamekuja kama yale mema tunavyoyapata. Na uwe na uhakika kama mke wa Ayubu alimwambia mkufuru Mungu, yeye alianza tayari kumkufuru, kwa sababu mtu akikwambia mtukane Mungu, yeye alishamtukana tayari. Yale majira yalipita. Haya ni majira magumu, yanaweza kapita hata kwenye kanisa, yanaweza kapita kwenye huduma ya mtu, yanaweza kapita kwenye kazi ya mtu hapo kazini, na watu wasipoyajua anaweza akakuitia akaacha kazi akaanza kuhangaika anatafuta kazi, kumbe ni majira alimtupa nje ya mfumo, hakujua namna ya kuishi kwenye pressure. Yanaweza kapita kwenye ndoa. Mimi nahubiri redioni, nakutana na watu wengi, wamama wengi sana wanaoniombea warudi kwa ume zao. Nawaambia nyie mliondoka au ni alikufukuza? Tuliondoka wenyewe. Nyakati zilikuwa ngumu. Sasa nyakati zimepita, nataka kurudi, anakuta ule mwingine ashafunga mlango. Dunia hii tunaishi, lazima tujue kuna nyakati ngumu na nyakati mbaya. Sasa tunaishije katika zile nyakati? Zinaweza kapita kwenye nchi, hazing'ang'anii, zitapita. Lakini zinapitaje? Zikipita we uko kwenye hali gani? Hizi ni nyakati ngumu, ni nyakati ambazo mtu anaweza akafikiri Mungu hayupo. Unaweza ukafikiri Mungu amekuacha kabisa. Katika nyakati hizi hekima haifanyi kazi. Hekima haifanyi kazi. Kwenye nchi yangu nimeshaandika vitu vingi, alafu Mungu akaniambia usiandike chochote tena. Hekima inakanyagwa. Kwenye nyakati za giza hekima inakanyagwa, haionekanaji. Ndio maana Yesu alisema mahali fulani, akasema msitupe lulu zenu katika nguruwe, wasije wakazikanyaga. Kuna lulu, sio swala una kitu gani, majira ya giza kinakanyagwa. Wala msije mkatupa lulu zenu kwa mbwa mwitu, wasije wakageuka wakawararua. Kwa sio kila wakati unasema huyu nitampa neno, huyu nitamhubiria. Kuna wakati ambapo Mungu anakuambia ni majira yako hapa, usiseme chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo zinaitwa nyakati ngumu. Yesu anawauliza vizuri, anawaambia nalikuwa nanyi hekaluni, tulikaa pamoja, tulikula pamoja, mbona mkuninyosha kidole? Sasa mbona mmekuja na mapanga sasa? Mbona mmekuja na marungu sasa, kama kumkamata mnyang'anyi? Alafu Yesu anajibu, anasema ila hii ndio saa yenu, huu ndio wakati wa mamlaka za giza kufanya kazi, ni majira yenu. Na katika majira chochote cha Mungu huwa akipate kibali, kinaweza kisipate kibali. Ndio maana unamwona Yesu pale anamponya mtu sikio, mtu anakatwa sikio na Simoni Petro, linadondoka chini, Yesu analirudisha, lakini bado wanaye hawaangalii. Wangeweza kuangalia ule mtu sasa, tuachane na huyu mtu, huyu mtu ni wa ajabu. Ishara kwenye nyakati ngumu haikuvushi, ni nyakati na zipite, Mungu akuvushe salama. Kwa hiyo nikutie moyo wewe ambaye unafikiri kwamba Mungu kanyamaza. Mungu hajanyamaza au Mungu hayupo. Ni majira unayopita, yanaweza yakapita kwa mtu mmoja, yakapita kwenye familia, yakapita kwenye ndoa, yakapita hapo kwenye kampuni, yakapita hapo kwenye kazi. Haya majira yanahitaji kanuni sana, kwa sababu sio mara nyingi sio ya kukemea. Mara nyingi ni yapite salama. Sasa unapitaje? Unapitaje? Kuna kanuni, zile kanuni nazozizungumza hapa sasa ni vitu vya kukusaidia wewe kama kukufanya, kwa sababu ile majira hayatakaa milele, yataondoka tu. Sasa nini cha kufanya wakati unapopikua upo kwenye majira magumu, au ni kampuni yako inapita kwenye majira, au unajaribu kila kitu, ni familia, ni nchi, ni ndoa? Jambo la kwanza kabisa, omba imani yako isitindike. Haleluya. Omba imani yako isitindike.
Hii ni first, hii ni ya kwanza kabisa, ni kupiga magoti kuambia Mungu, ninaomba imani yangu isitindike. Ninaomba imani yangu isitindike. Luka 22:31 hadi 32. Luka 22:31 hadi 32. Omba imani yako isitindike. Biblia inasema hivi, akasema, Simoni, Simoni, tazama shetani amewataka nini apate kuwapepeta kama vile ngano. Maanake kuna wakati shetani hupata kibali. Unaona, huu ni wakati wa giza. Kama Yesu anawaambia kuna majira yatakuja Simoni, yameruhusiwa na shetani, maana ameyaomba apime imani zenu, awapepete kama ngano, apepete hiyo kazi, chochote kitapepetwa. Alafu Yesu anasema katika mstari wa 32, Luka 22:32, lakini nimekuombea wewe imani yako isitindike, nawe utakapoongoka waimarishe ndugu zako. Lazima katikati ya watu Mungu aimarishe hapo mtu, kuambia wengine tusiogope, tutavuka tu. Jamani, tusimwache Mungu. Jamani, tuendelee kusimama. Mtu huyo anaweza akawa, wale ambao wanataka mambo yaende haraka, anaweza akanyanyua mawe wakataka kumpiga kama walivyotaka kumpiga Joshua na Caleb, kwa sababu wanazungumza imani mahali ambako wanaona kama kuna maangamizi. Yesu anamwambia Simoni Petro, katika hizo nyakati za kupepetwa, kitakachokulinda na wenzako ni imani. Na mimi nyakati hizo nimeomba imani yenu imarike, iongezeke. Kwa hiyo kwenye nyakati ngumu, omba imani kuongezeka. Kwenye nyakati za giza, omba Mungu aongeze imani yako. Kwa nini? Imani ndiyo huleta matumaini. Kama hakuna imani, hakuna matumaini ya kuishi. Matumaini ni zao la imani. Huna tumaini la kuishi kama huna imani. Huna tumaini la kwenda mbele kama hakuna imani. Kwa sababu imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ulisikilize mtu wa Mungu, imani ndio imelinda maisha yetu. Imani ndio inaweza ikamfanya mtu akaendelea kufanya kile Mungu alichomwagiza. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Waebrania sura ile ya 10 mstari wa 38. Waebrania sura ile ya 10 mstari wa 38 anasema, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisita sita, roho yangu haina furaha naye. Ndio maana watu hujiua. Kwa nini? Imani ikipungua vitu hudondoka. Kuna watu afya zao zimeshikiliwa na imani. Imani ikiondoka wanaweza wakafa. Na Mungu aendelee kushikilia imani yako. Imani ni kishikizio cha afya. Kwa kuwa mtu anawaza tu kwa kupigwa kwake Yesu nimepona, anapambana na changamoto fulani, anaona anaishi na anavuka. Imani inashikilia vitu vingi. Biblia inasema pasipo imani hakuna, haiwezekani kumpendeza Mungu. Yaani kuna watu wako kwenye ndoa ni imani, wana imani wameiwekea, ni imani imewafanya waendelee kuwepo. Ni imani imemfanya endelee kuwa kwenye hiyo huduma. Nje hapo asingekaa hapo. Ni imani imemfanya endelee kukaa kwenye hiyo kazi akisema naamini Bwana anajitokeza tu. Naamini Bwana atafanya jambo kwa huyu mtoto. Ninaamini Bwana atafanya jambo kwenye familia yangu. Kwa hiyo pasipo imani mtu anaweza akaacha maisha yale ya kwanza, akayavuruga, akaingia kwenye madawa, akaingia kuwa mlezi, kuwa na tabia nyingine ambazo hana, kwa sababu imani pia ndio inamuunganisha na Mungu. Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita roho yangu haina furaha naye. Fikiria, Mungu hana furaha na wewe, nini kitaendelea kwenye maisha yako? Kwa hiyo kwenye nyakati ngumu, kwenye majira yaliyoruhusiwa, majira mabaya ambayo sio ya kukemea, ni yatapita, ni kuomba Mungu imani yako isitindike. Matukio magumu hulenga kuondoa imani za watu. Matukio magumu hulenga kupima imani za watu. Ndio maana katika nyakati ngumu alizokutana nazo Ayubu, mke wake tayari alikuwa hana tena Mungu. Mke wake alikuwa tayari hana tena Mungu. Na mimi ninakuombea katika jina la Yesu Kristo. Watu wanapita katika mazingira ambayo Mungu hakutuumba tukae tu kwamba tuwe na nyakati njema kila wakati.
Dunia hii haijawahi kuwa hivyo tangia imeumbwa, haijawahi kuwa hivyo. Na kama kuna mafundisho ya hivyo, ni mafundisho potofu. Hapana, ziko nyakati ngumu. Ndio maana Yesu alisema ulimwenguni kunayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Haijalishi hizo nyakati ngumu zimekujaje, hatuulizi zimekujaje, isipokuwa ni nyakati ngumu. Zimekuja kwa njia yoyote, lakini nyakati ngumu ni majira magumu yanapita kwako kwenye kazi, ni majira magumu yanapita hiyo ndoa, ni majira ya magumu, wala sio yani, na Mungu anayajua. Wakati huo ni kama unaweza ukafikiri Mungu kaenda likizo, lakini hajaenda likizo. Hata Ayubu alifikiri hivyo. Ni nyakati zitapita. Kwa hiyo wakati huo, jambo la kwanza kabisa, omba imani yako isitindike. Kama inapita kwenye kampuni, ombea na wenzako. Kama ni kwenye ndoa, omba. Kama ni kwenye huduma, kwenye kazi, kwenye kanisa, omba Mungu imani yako isitindike. Kwa nini? Formula ile ile Yesu aliyoifanya, hatuwezi kwenda mbali nayo. Hatuwezi kwenda mbali nayo. Kwa lugha nyingine ni kama Yesu anamwambia Simoni Petro, kitakachowalinda katika hilo pepeteo ni imani tu. Mimi nimeshaomba, wakati huo imani yako iongezeke. Increase your faith. Na imani inaongezekaje? Imani haiwezi kaongezeka kwa mtu ambaye hafungui Biblia. Imani inaongezeka tunapozitazama zile promises za Mungu, tunazitumainia, tunaziwekea imani kwamba Mungu hawezi kusema uongo. Mbingu na nchi zitapita, lakini haya maneno niliyoyasoma hapa hayatapita kamwe. Mungu bado nakuamini, ninaamini bado utajifunua, bado je utajitokeza. Ndio maana Yesu anamwambia Simoni Petro, nimekuombea wewe imani yako isitindike, na itakapoimarika waimarishe na wenzako. Kwa hiyo kwenye familia, kwenye kanisa, kwenye watu, kuna watu wa kuombea. Yaani maana yake ni kama anawaambia Simoni Petro, wewe ukidondoka wengi sana watadondoka. Watu wanakuangalia wewe, watu wanakuangalia wewe. Aliye mbele huombewa. Watu wanakuangalia wewe. Kuna kama anamwambia kuna watu ambao hawajaniwekea imani mimi, wamekuwekea imani wewe. Ukiyabomoa wanabomoka. Kwa hiyo nimekuombea usibomoke ili wao wasibomoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kama kwenye familia, kichwa cha nyumba kidondoke, kichwa cha nyumba kinalia, baba analia na machozi, watoto watakaa vipi? Mama atakaa vipi? Kwa hiyo kuna watu ambao hata ikifikia kulia, tafadhali ukalilie chooni, wasione machozi yako, kwa sababu wakiona machozi yako wao watafanya maombolezo kabisa, kwa sababu imani yao wameiweka kwako. Jina la Yesu Kristo na libarikiwe sana. Kwa eneo la kwanza kabisa, kama ukiwa kiongozi, Mungu akuinue kabisa. Mungu aimarishe imani yako. Kuna watu ambao huwa wanakutazama wewe. Kwa hiyo Mungu Yesu anamwambia Simon Petro, katika hizi nyakati za giza nimekuombea imani yako isitindike, nayo itakapoimarika imani yako katika hizi nyakati za giza. Sikiliza swali hili. Kwa nini Yesu amwambii nitaziondoa? Kwa nini amwambii nitakuepusha na hizo nyakati za giza? Hajamwambia nitakuepusha. Alimwambia hizo nyakati utapita, lakini mimi nitakuombea imani yako iimarike, kwa sababu hizo nyakati zimeruhusiwa. Kuna nyakati zimeruhusiwa. Kama zisingeruhusiwa, hakuna neno ambalo lingekuwa linasema nasi tujapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti. Kuna bonde linaitwa uvuli wa mauti, nitakuwa pamoja nawe. Yesu, kwa nini asiliondoe hili bonde la uvuli wa mauti? Kwa nini asiliondoe tusipite kabisa? Lakini anasema atapita na sisi, alafu gongo lake na fimbo yake vitatufariji. Maana yake kuna mahali ambako Mungu anaweza akaruhusu ukapita pagumu, haondoi ule ugumu, anapita na wewe. Ujapokwenda kwenye maji mengi, nitakuwa pamoja nawe. Kwa nini asiyaondoe hayo maji mengi? Ujapokwenda kwenye moto, tuko pamoja. Kwa ziko nyakati ambazo zinaitwa nyakati za giza, ni nyakati mbaya ambazo tunapita, lakini jambo la kwanza kabisa, omba Mungu imani yako isitindike. Jambo la pili, kanuni ya pili, eleza hayo ambayo unapitia. Kwa hiyo usiseme tu, usiombee tu imani yako isitindike alafu kae kimya. Eleza hayo unayopitia waziwazi, kumwambia Bwana, ninaomba ukanitazame katika haya, kwa sababu na Ayubu naye alizungumza. Usiseme Mungu anajua, Usiseme Mungu anajua, Mungu anajua yote. Lazima ueleze. Eleza yale ambayo unapitia. Usieleze kama manunguniko. Mwambie Mungu, ninapita hapa, najua utanivusha salama, lakini unaeleza ndani ya imani iliyo hai. Eleza yale ambayo unayapitia mbele za Bwana. Eleza. Watu walieleza, wakina Ayubu walieleza.
Ukisoma katika kitabu cha Yoeli, kuna wakati walipita kwenye mambo magumu sana, na walieleza mbele za Mungu mambo magumu sana. Kwenye lile darasa la toba ya urejesho niliyazungumza haya. Kuna wakati walipita kwenye mambo magumu sana. Ukisoma Yoeli sura ile ya kwanza mstari wa 4, anasema katika mstari wa 4 anasema yaliyosazwa na tunutu yameliwa na nzige, na yaliyosazwa na nzige yameliwa na parare, na yaliyosazwa na parare yameliwa na madumadu. Wanafanya maombolezo kwenye nyakati ngumu. Ukisikia kulia lia tu, mwambie Bwana, ninapitia haya, lakini umeshamwomba Mungu, imani yako isitindike. Hawa watu walikuwa wanalia hivyo mbele za Mungu, na kule mbele unaona Mungu akiwapatia msaada. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye nyakati ngumu usiseme hizi nyakati ngumu sitalia. Hata Yesu pale Getsemane, hata Yesu pale Calvary alilia. Kwa kwenye nyakati ngumu wewe fanya kama unaomboleza, eleza mambo yako mbele za Mungu kama yalivyo, kama yalivyo. Jieleze mbele za Mungu, usiseme Mungu anajua. Hilo ni kanuni ya pili. Ya kwanza ndio imeshika kila kitu, kwa sababu hata ukieleza huna imani hakuna kitakachofanyika. Jambo la tatu kwenye nyakati ngumu, omba hekima na busara zitawale moyo wako. Kuna watu wamegombana na watu kwenye nyakati ngumu, wanafanyaga haraka. Kuna watu wanagombana na bosi kwenye nyakati ngumu, wanaacha kazi. Nyakati ngumu zinaweza zikakufarakanisha na watu kabisa, kwa sababu ni kama vile zile pressure zinakutupa nje. Nyakati ngumu zinaweza zikakufanya ukazungumza maneno magumu kwa mwenzako, kama mke wa Ayubu, kana Mungu ufe. Kama mtu anaweza akakwambia mtukane Mungu, wewe amesha kutukana mara ngapi? Kwa hiyo nyakati ngumu, jambo la tatu, omba Mungu busara, hekima na busara zitawale moyo wako. Kuna siku moja nilikuwa nasuluhisha ndoa moja, mama mmoja aliondoka tu kipindi hicho, na kafika anataka kurudi, nazungumza na yule bwana sasa. Yule bwana anaambia hapana, alivyoondoka alizungumza maneno magumu sana. Lile tatizo lililotokea hilo sio shida mtumishi, ila nawezaje kukaa na mtu ambaye alizungumza maneno magumu namna ile? Kwa hiyo unaweza ukaona kwenye jaribu, mwombe Mungu sana hekima na busara itawale kinywa chako. Kuna wakati nyakati ngumu zikipita, watu hawazungumzi tena. Nyakati ngumu ziliwafarakanisha. Ndio unaona nyakati ngumu kwa Yesu tayari ilishamtupa Yuda na ameshajinyonga. Nyakati ngumu ilishamfanya Petro akalipuka akaongea, simjui mtu wala sinifananishe naye kabisa. Hakujua ni nyakati ngumu tu Yesu anapita, zitapita. Kama si Yesu kuja kumrudisha Simoni Petro alipokuwa amefufuka kwa yale maneno, wanipenda kuliko hawa, ilikuwa Petro ameshapotea. Sasa kilichompoteza nini? Nyakati ngumu za Yesu. Kuna jaribu la mtu linaweza likakupoteza wewe. You have to be very careful. Yaani usizungumze na kubwabwaja bwabwaja sana. Huwezi kujua kwa nini Mungu ameruhusu huyo mtu apite hapo. Huwezi kuruhusu kwa nini Mungu ameruhusu ndugu yako apite hapo. Huwezi kujua kwa nini Mungu ameruhusu hiyo familia ipite hapo. Watavuka na boti vizuri, alafu utashindwa kuja kuwasalimia. Libarikie jina la Bwana. Simoni Petro alikuwa jasiri, akasema no matter what, nitaanguka miguuni pa Yesu. Haleluya,
Amen, amen, amen.
haleluya.
Amen.
Amen.
Sijui kama
Amen.
Amen, amen.
nasikika vizuri.
Amen. Tunakusikia mtumishi. Amen.
Kama nasikika, nataka nisikie haleluya ili niendelee.
Amen, amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen. Amen.
Asante. Simu yangu ilipata shida kidogo. Kwa hiyo nilikuwa nasema hizi nyakati ngumu ni kuomba. Kanuni ya tatu ni kuomba hekima na busara zitawale moyo wako. Mithali sura ile ya 22 mstari wa kwanza na wa 4. Kwenye nyakati ngumu, kanuni ya tatu, usiache kuomba hekima na busara zitawale moyo wako, kwa sababu nyakati za pressure sana.
Nyakati ambazo watu hutegwa kwa kile wanachozungumza. Mithali 22 mstari wa kwanza na wa nne anasema, heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi, na neema kuliko fedha na dhahabu. Tajiri na maskini hukutana pamoja, Bwana ndiye aliyewaumba wote wawili. Mwenye busara huyaona mabaya na kujificha, bali wajinga huendelea mbele wakaumia. Mwenye busara. Kwa hiyo kuna mabaya ambayo unayaona alafu unajua hapa nazungumza nini. Kile kitendo cha kujua nizungumze nini kwa wakati gani na ni kitu gani nisizungumze katika majira haya magumu kwa huyu mtu, kwa hii familia, kwa hii nyumba. Hiyo inaitwa ni mtu mwenye busara. Wakati Ayubu anapita kwenye majira magumu, marafiki zake tayari walikuwa yale majira yameshawatupa. Ulishaona jaribu la mtu linakufanya unagombana na Mungu. Kwa hiyo majira ya Ayubu yalipopita mabaya, Mungu anawaambia wale marafiki zake, rudini kwa Ayubu mkamwombe msamaha, kwa sababu nyakati zake ngumu niliwasikia, na uhai wenu nimeuweka mikononi mwake. Akiwaombea mtaishi, asipoombea mtakufa. Hilo ni jaribu la mtu linataka kuondoa uhai wa marafiki zake, ambao lile jaribu waliweka kuni, lile jaribu walipuliza moto. Kumbe ni jaribu lililoruhusiwa na nani? Na Mungu. Kwa hiyo kwenye nyakati ngumu, kwenye majira magumu ya kwako, nimesema omba imani yako isitindike, yaeleze mbele za Mungu. Na jambo la tatu, omba busara na hekima zikatawale. Zikatawale, kutawale we mwenyewe. Busara na hekima zikatawale hapo, ili kwamba usije ukajikuta wakati jaribu au nyakati ngumu zimepita na zile nyakati pia zimekutupa na kukuweka pembeni, ukaja ukaishi majira magumu kwa sababu hukujua namna ya kuenenda katika nyakati ngumu. Kwa hiyo kanuni ya tatu, omba Mungu hekima na busara zitawale moyo wako. Kanuni ya nne, labda tutamaliza hii ya nne alafu tutakuja kwenda wakati mwingine. Kanuni ya nne, omba kutiwa nguvu na Mungu. Hakuna nyakati za kuomba kutiwa nguvu kama hizi. Yaani ninavyotamka, ya kwanza inaanza ya kwanza. Omba Mungu imani yako isitindike. Eleza unayopitia. Tatu, omba hekima na busara zitawale, na sio maombi ya kusema niliomba siku ile, kwa sababu huwezi kujua hizo nyakati ngumu zitakaa wiki, mwezi, nyingine kuna watu wameenda nazo mwaka, miaka. Jambo la tatu, la nne, omba kutiwa nguvu na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu katika nyakati ngumu wengi hupoteza nguvu zao. Wengi hupoteza nguvu zao. Wacha nikwambie, huwezi kwenda mbele kwa nguvu zako katika nyakati hizi. Huwezi kwenda mbele kwa nguvu zako. Unahitaji Mungu akutie nguvu. Unahitaji Mungu akutie nguvu. Kwa nini? Kwa sababu ni nyakati za kusubiria majira ya Bwana. Ni nyakati za kumsubiria Mungu. Ni wakati wa kumngojea Mungu afanye kitu. Ni wakati za kumngojea Mungu afanye daraja uvuke. Ni nyakati za kumngojea Mungu apasue bahari ya kwako, ya familia, ya namna hata ya nchi uvuke. Kwa hiyo lazima kuomba kutiwa nguvu na Mungu. Ni wakati wa kusubiria Mungu. Ni wakati ambako unahitaji, sio nguvu zako zinaweza hazitoshi kwenda, umekata stamina. Mimi mtumishi siwezi kwenda tena mbele. Ni wakati kuna pressure, kimbia kabisa hiyo nyumba, ondoka kabisa. Bila nguvu ya Mungu kai. Ondoka hapo kabisa. Yaani kitakachokushikilia hapo ni Mungu. Na shetani amewang'oa watu wengi sana kwenye maeneo yao muhimu kwa sababu ya kukosa kile kinachoitwa subira ya Mungu. Subira ya Mungu. Ile pressure ilikuwa kubwa. Hawawezi kuishi katika pressure. Pressure inakuwa kubwa sana. Omba Mungu akupe hiyo neema. Kwa hiyo omba Mungu kwenye nyakati ngumu au kwenye majira magumu, Mungu akutie nguvu. Atakutia, tamka. Pick out. Mungu, siwezi kwenda mbele. Nimechoka, nimekata moto. Ninaomba unitie nguvu, unitie nguvu. Na ndio maana Isaya sura ile 41, 40 mstari wa 31 Anasema wale wamngojeao Bwana watapewa nguvu mpya. Kumbe kuna mambo ya kumngoja Bwana, sio ya kukemea. Wakati huo ni mgumu kwa watu ambao wanapendaga tu status zao zikae kama zisiguswe na kitu chochote, au ndio wanapataga shida sana. Kuna wakati status yako itaguswa, ya Yesu iliguswa, ya kwako kwa nini isiguswe? Kwa sababu wakati huo unaweza ukaona kama vile hakuna kinachoendelea. Wakati huo kila mtu labda amejua unadaiwa. Wakati huo kila mtu anajua umefilisika. Wakati huo kila mtu anajua nyumba yako haiko sawa. Wakati huo kila mtu anajua Ayubu kwisha, hana kitu tena yule mtu. Wakati huo watu wanajua yule aliyemfufua Lazaro ndio anapiga kelele pale. Ndio maana alisema yule aliyemfufua yule mtu anashindwaje kutoka hapo msalabani? Kumbe wajui kuna wakati wa nne, kuna siku ya tatu. Kuisubiri siku ya tatu, oh, you need the power of God. Siku ya tatu ya kwako huijui. Wakati wamewatupa Meshaki, Shadraki na Abednego kwenye moto, walienda kufanya sherehe. Ule usiku kucha ilikuwa ni wakati wa maadui kufurahi. Tumemmaliza hawa masnichi hao hapa kazini, wanajipendekeza kwa bosi. Lakini kumbe Mungu naye yuko kule kwenye moto. Mungu aliwatoa kwa zile nyakati. Kwa wakati huo kuna vitu usijibu, kuna vitu endelea kumwambia Mungu nitie nguvu. Kubali wakati mwingine kubeba aibu ya majira, kubeba kitu fulani cha majira ili Mungu akuvushe salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nasema katika Isaya 40:31, wale wamngojeao Bwana watapewa nguvu mpya. Sikiza nikwambie mtu wa Mungu, Yesu kwenda Calvary alitiwa nguvu. Wewe kwa nini usitiwe nguvu? Yesu mwana wa Mungu kwenda Calvary kukabiliana na nyakati ngumu alitiwa nguvu. Alitiwa nguvu. Luka sura 22 mstari wa 43 tunaona pale. Luka sura 22 mstari ule wa 43. Yesu alitiwa nguvu kwenye kule kwenda Calvary. Biblia inasema naye alipokuwa katika dhiki akazidi sana kuomba, hari yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka nchi. Malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu. Ile nguvu Yesu aliyotiwa pale Calvary, pale Getsemani, sio ya kufufua tena mtu. Haikuwa ni nguvu kwa ajili ya kufufua. Ilikuwa ni nguvu kwa ajili ya kwenda kukabiliana na jaribu la msalaba. Jaribu la msalaba. Sasa sisi tuna nguvu gani zaidi ya Yesu aliyetiwa nguvu? Luka sura ya 22 mstari wa 43 anasema malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu kwenye wakati mgumu. Oh my God. Sisi tunajua Yesu ni zaidi ya malaika. Lakini hapa malaika anakuja kumtia nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati usiseme huyu mtu ni giant, mwambie Bwana akutie nguvu. Huwezi kujua anapita wapi. Mtie nguvu mchungaji wako. Sasa wewe atuongoza Bwana na nguvu nyingi. Yesu malaika wanamwabudu. Lakini hapa kuna malaika amekuja amemtia Yesu nguvu. Kwa nini amekuja kumtia mwana wa Mungu nguvu? Yesu pale tayari alishauvua uungu. Anaenda msalabani kama mwana wa Adamu. Biblia inasema ilikuwa ile kuwa sawa na Mungu. Aliona kile kuwa sawa na Mungu si kitu cha kushikamana nacho. Manake akajikiweka pembeni, akajinyenyekesha, akawa mtii hata mauti ya msalaba. Na kwa sababu Mungu akamtii, akamuinua sana. Kwa hiyo pale anaenda kukabiliana na mauti kama mwanadamu kabisa. Kwa hiyo amejitenga, amejiondoa uungu, amejivua uungu. Malaika anakuja kumtia nguvu. Kumtia nguvu ya sio nguvu ya kumwepushia jaribu, nguvu ya kumfanya afike kwenye destiny yake na amalize salama, kwa sababu destiny ya Yesu ni Calvary. Destiny ya Yesu ni Calvary. Miujiza yote aliyoifanya kufufua mpaka Lazaro, kama asingefika Calvary angekuwa hajakuja kufanya kitu alichoambiwa hapa duniani. Kwa Mungu akutie nguvu ufike kwenye destiny yako sawa sawa, umalize sawa sawa. Alitiwa nguvu katika majira magumu. Kwa hiyo kanuni ya nne, omba Mungu akutie nguvu. Sio wewe tu, ombea mwenzako hapo, Mungu mtie nguvu. Huyo mtoto shuleni, mtoto hata ile mtie. Kwa nini watu wa wazazi wawekei watoto wao mikono? Kuna kanseli ambazo hazifanyi kazi kama Mungu hajaingilia kati. Kwani usiwekee mkono mwanangu, Mungu akutie nguvu, utavuka, tutafanya vizuri. Mungu mtie nguvu. We Mungu asikie tu kusema mtie nguvu, mtie nguvu. Malaika kutoka mbinguni akamtokea Yesu, akaja akamtia nguvu kwenye nyakati ngumu, za kwenda Calvary. Kwa hiyo kanuni ya nne, namna ya kuvuka kwenye majira magumu au kwenye nyakati ngumu, mwombe Mungu akutie nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye Samueli wa kwanza sura ile ya 30 mstari ule wa 6, kwenye eneo la kutiwa nguvu. Samueli wa kwanza sura ile ya 30 mstari wa 6, kuna habari ya Daudi kuvamiwa utawala wake na wale Wafilisti wale wakachukua wanawake, wakachukua mabinti, watu wakalia sana. Biblia inasema watu wakalia na Daudi akalia mpaka hawakawa hawana nguvu tena za kulia. Daudi akaona, wakaanza kupanga kumpiga Daudi mawe. Nyakati ngumu watu wanaweza wakalia na wewe, zikiendelea wanaanza kukulabua na mawe, kwa sababu wanaona zinaendelea tu. Hata marafiki wa nani? Marafiki wa Ayubu walilia naye mara ya kwanza. Ndio maana Mungu aliwahurumia akasema, hawa si wawi, ngoja niwape nafasi. Kwa sababu kwanza hawakwenda kwa Ayubu kwenda kumdhihaki. Kwa sababu walipomwona Ayubu mara ya kwanza walirarua mavazi yake wakatupa na mavumbi kichwani. Lakini nyakati zilipoendelea akasema, huyu jamaa kuna kitu na Mungu. Kuna kitu na Mungu. Kwa na Daudi alilia na wale watu sana. Kila mmoja analilia mke wake, kila mmoja analilia binti yake. Wakachoka. Akasema, huyu mbona tunalia na mfalme? Wakaanza kupanga vikundi namna ya kumlabua kama mawe. Daudi alipojua kwamba wanataka kumpiga, Biblia inasema akaitisha na ivera yake, akaenda hekaluni. Biblia inasema alienda kufanya nini? Akajitia nguvu kwa Bwana. Huwezi kupigana na adui ukiwa huna nguvu. Huwezi kuendelea mbele ukiwa umekata stamina. Gari haiwezi kwenda mbele hata kama ni mpya wakati mafuta yameisha. Ndio maana huko kwenye road wanakuwekea petrol station na magari mengine yanakuambia umebakiza kilomita fulani, gari haitaenda. Kwa hiyo huwezi kujua nguvu yako kwenye ile jaribu imebaki kiasi gani. Kwa nini uongezi mafuta? Mwambie Roho wa Mungu ni hujui safari unayokwenda ni mbali kiasi gani. Hata Mungu alimwambia Elia akamwambia kula, kula tena, kwa sababu safari yako bado ni ndefu sana. Kwa hiyo unahitaji kutiwa nguvu. Daudi akajitia nguvu kwa Bwana, akauliza nikiwafuata nitawapata? Baada ya kutiwa nguvu, Mungu alienda naye. Kwa hiyo hii kanuni ni muhimu sana, kanuni ya nne, omba Mungu akutie nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, ziko kanuni kama tatu, ninaomba niziachie hapa. Nisummarize kwa dakika 2 ili tupate maswali. Nimesema kanuni namna ya kuvuka katika nyakati ngumu au majira yaliyoamriwa na Mungu, na yako kabisa, na Yesu ameyazungumza katika Luka 22 mstari wa 52 hadi 53, akiwauliza wale Mafarisayo na wakuu wa makuhani, mmekuja kunikamata, mbona nilikuwa nanyi hekaluni, tunafundishana, tunakula pamoja, hamkunishika, lakini sasa mmekuja. Alafu akasema, lakini hii ndiyo saa yenu na haya ndiyo majira ya giza kutenda kazi. Maana yake anawaambia mmefanya hivyo kwa sababu ni majira ya giza ambayo siwezi kuyakwepa. Nikazungumza nikasema wakati huo ni wakati ambao unaweza ukafikiri Mungu kanyamaza au Mungu hayupo, lakini yupo, huenda anapita na wewe kwenye bonde la uvuli wa mauti. Nikasema kuna kanuni za kuvuka, kwa sababu hii majira anaweza kapita kwa mtu mmoja, anaweza kapita kazini, anaweza kapita kwenye familia, kwenye nchi, ukafikiri kabisa Mungu hayupo na akakuacha, lakini majira yaliyoamriwa kabisa. Yesu anasema hamkuweza kwa sababu yalikuwa sio majira yenu, haya ni majira yenu. Nasema jambo la kwanza, kanuni ya kwanza, omba imani yako isitindike. Imani ndiyo maisha. Watu huishi kwa imani. Imani imeshikilia afya, imani imeshikilia ndoa, imani imeshikilia kazi. Kwa omba imani yako isitindike, kwa kuwa Yesu aliwaambia Simon Petro akasema, shetani ameomba awapepete kama ngano, lakini mimi nimekuombea wewe imani yako isipungue, isitindike. Ili itakapoimarika waimarishe na wenzako kwenye hizo nyakati ngumu. Kwenye nyakati ngumu ziko mbele yenu, Simoni Petro, kilichokifanya sijaziondoa zile nyakati, isipokuwa nimeomba imani yenu iimarike. Yaani zile nyakati zikipita, imani yenu iwe juu zaidi, iwe imeimarika. Kwa ziko nyakati ngumu. Nikasema imani imeshikilia matumaini, kwamba huna matumaini kama hakuna imani. Mtu wangu ataishi kwa imani. Hakuna imani, hakuna matumaini. Nikasema kanuni ya pili, eleza hiyo hali mbele za Mungu kwa imani, ieleze hiyo hali. Na jambo la tatu, omba hekima na busara zitawale moyo wako, kwa sababu kwenye nyakati ngumu zikipita unaweza ukajikuta usemezani na watu. Nyakati ngumu zikipita unaweza kukuta zimekutupa pembeni, kwa sababu hukuwa na busara, hukuwa na hekima juu ya jaribu la mtu mwingine, juu ya jaribu la mtu mwingine, au juu ya zile jaribu lako mwenyewe hapo nyumbani. Kwa hiyo yale maneno magumu yanakuwa yanaishi. Omba Mungu akusaidie Hekima na busara zitawale moyo wako katika nyakati ngumu. Na jambo la nne nikasema, omba Mungu akutie nguvu katika nyakati ngumu. Huwezi kwenda kwa nguvu zako, ni wakati wa kumsubiria Mungu. Hakuna jambo gumu kama kumsubiria Mungu. Unamsubiria tu, na wakati huo inaweza vikanyanyuka vitu vingi, na watu wanaweza katafsiri kushindwa kwako. Hata pale Calvary walisema Yesu ameshindwa huyu, kumbe ni nyakati ngumu tu. Huyu aliyemfua Lazaro ashuke basi kwenye mti, kumbe kuna wakati wa tatu, kuna siku ya tatu. Ni nyakati ambazo huhitaji kupaniki, unahitaji kuomba Mungu akutie nguvu, zitapita. Kwa hiyo ziko tena kanuni kama mbili hapa nimeziacha. Kama Mungu akijalia, akitupa kibali, tuombe Mungu atuvushe salama, tutakuja kuendelea kipindi kingine. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana wa enzi na utukufu, atubariki sisi sote. Amen.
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 Amen. Amen.
Amen. Amen. Amen. Sasa mtumishi wa Mungu, mhubiri na mwalimu Valence Vincent wa huduma inaitwa Nuru ya Ng'aa Gizani Fellowship kule Sinza, Dar es Salaam, Tanzania, kwa kutuanza vizuri kabisa sehemu ya kwanza ya somo hili la kanuni za kuvuka katika majira ya giza. Tumejifunza mambo mengi sana kwa kweli, na nina imani kabisa kwamba kila ambaye yupo katika kipindi hiki mubashara kwa siku ya leo na wale watakaotupata nafasi ya kusikiza kipindi hiki baadaye katika YouTube channel yetu watapata kitu kikubwa kabisa cha kuonyesha jinsi ambavyo unaweza ukavuka katika mazingira hayo ya majira ya giza, majira ambayo anaweza kusema kwamba wengi kwa hivi sasa tunayaona, wengi tunayaona, na kwa kweli ilikuwa ni somo ambalo limekuja kwa muda na wakati ambao Mungu ameupanga. Naam, kama katika kipindi chetu basi huwa tuishi hapo, tunapata nafasi ya kuchangia, tunapata nafasi ya kukamua ubongo kidogo katika kuuliza maswali yetu. Tunapata kipindi cha maswali na majibu katika dakika hizi 10 na kadhaa zilizobakia. Changamkia nafasi hiyo, angalia simu yako ipo katika mute, utabonyeza kwanza alama ya nyota nambari 6, yani star 6, itakutoa katika mute. Jina la kwanza pale ulipo, ndani ya dakika 2 mpaka 3, tunajua kabisa kwamba unaweza kuuliza swali lako likaeleweka, na atakayejibu kama atakuwa ni mwalimu ama mtu mwingine yote atapata muda huo huo kujaribisha kujibu. Hiyo ni kipindi cha maswali. Karibu tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Amen, amen, amen.
Amen.
Sauti ya kwanza nilisikia kwa dada Mese, nimekutambua hapo mtumishi wa Mungu, Mchungaji Mengesho utakuwa next. Tuanze na dada Mese.
Amen. Asante sana kaka Jerry, Mungu akubariki kwa ukaribisho. Asante pia mtumishi wa Mungu Mwalimu Vincent, Mungu akubariki sana kwa somo zuri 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 sana. Mimi swali langu linakuja katika ile katika imani, kwa sababu umesema kwamba kuna watu ambao Mungu ameweka imani zao ili watu wengine kuwatazama kwa ajili ya imani zao watu waweze endelee kuamini kutokana na imani alizoweka ndani yao. Lakini mimi katika kutafakari nimeona kama ni tofauti kidogo, kwa sababu sometimes tunakuwa tunaweka imani zetu kwa watumishi. Unakuwa umeweka imani yako kwa watumishi, unakuta kwamba imani inatoka kwa Mungu bali inakuwa kwa huyo mtumishi, kwa sababu unasema huyo mtu, hata kwa sababu huyo mtu anakuwa ameweka imani kwako, ukitaka hata kulia inabidi uende chooni ulie asikuone, yala akikuona yeye ataomboleza. Ina maana kwamba yeye amezama kwako sana kuliko kuzama kwa Mungu. Kwa hiyo hiyo sometimes inaleta matatizo kwa waumini. Swali langu ni kwamba labda uweze kuelezea vizuri hapo, kwa sababu mara nyingi watu wanaangukia pabaya hapo, kwamba unakuta wameweka imani zao sana kwa watumishi au wameweka imani zao kwa watu fulani, kwa namna moja au nyingine Mungu akiwaondoa, au kwa namna moja nyingine unakuta unawafuata wao watumishi kiasi ambacho ndio wale unakuta kwamba wanatoka nje wanakula majani or something, yani kwamba kwa sababu imani zao ziko sana wanafanya vitu kinyume. Kwa hiyo labda uweze kufafanua kwamba mtu anapoweka imani kwa mtu ni kwa namna gani, kwa sababu wengine wanaziweka sana kwa binadamu alafu wanamsahau Mungu, kwa sababu maneno ya Mungu anatuambia kwa Yeremia kwamba amelaaniwa yule amtegemeaye mwanadamu na amemwacha Mungu wake. Amen.
Amen. Asante sana kwa swali zuri hilo.
Asante sana. Nimelipenda swali lako, ni zuri sana, sana sana.
Karibu.
Na mimi nitalijibu kama ifuatavyo. Lazima tukubali kwamba wale watu wanaoongoza watu huongoza wengine vipofu, huongoza watu walioimarika na ambao hawajaimarika, Huongoza wanaochechemea na ambao hawajui kitu kabisa. Ndio maana Yesu alisema kiongozi hatakiwi awe kipofu, isipokuwa anayetaka kuongoza lazima awe na macho, ndio anaweza akamfikisha kipofu sasa. Lakini wakiwa vipofu wote wanatumbukia shimoni. Yaani unapowekwa kiongozi, Mungu hukupa mpaka watu ambao hawana imani kabisa. Kwa hiyo kuna watu ambao wakijipanda kwako wanakuangalia wewe kwanza. Ule muda wa kukuangalia wewe kabla ya kuwa connect na Mungu, unahitaji kujiangalia sana. Kama watoto wako wapo nyumbani, wanaweza wakakuangalia wewe na Mungu yupo. Kwa nini nasema hivi? Ndio maana neno linasema nitampiga mchungaji wa kondoo na kondoo atatawanyika. Kwa nini mchungaji anapigwa kondoo atawanyike? Kwa nini wasikusanyike? Ni kwa sababu hao kondoo walikuwa wanamwangalia huyo mchungaji. Kwa hiyo lile neno kwamba amelaaniwa mtegemeaye mwanadamu liko katika namna ya kwamba sio kuweka tumaini lako kila kitu, ifike mahali uweze kuweka tumaini lako kwa Mungu. Lakini iko wazi kabisa, Yesu alisema mchungaji akipigwa kondoo hawabaki salama, kwa sababu kuna wengi ambao bado wanakuwa hawajaweza kuvuka. Kwa hiyo kuvuka kwao wanamwangalia. Watumishi humbeba watu wa aina mbalimbali. Ndio maana Yesu pale Getsemane alipotandikwa tu na imani ya Simoni Petro iliisha na wengi walikimbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio sababu watu walitaka kumpiga Daudi mawe. Ndio maana walitaka kumpiga Daudi mawe, kwa sababu Daudi analia kilio kimoja na wao, wakati wao Daudi anatakiwa atoe masuluhisho. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu iko hivi kwamba tupo hivi, Mungu hajatuweka tu kwamba tujitegemee sisi. Kuna watu lazima ukubali Mungu amewaweka mbele ya watu, na wale watu ni wa kuombea sana. Ndio maana Musa alipokuwa anashusha mikono, wana wa Israeli walikuwa wanapigwa mpaka wanamtuma Kalebu, nenda kamshikilie mikono kule. Kwenye haya maisha kuna viongozi wa kiroho ambao sio kwamba tunawawekea imani, isipokuwa tunawatazama. Ndio maana unaona ile swali nilisema pale, Yesu anamwambia Simoni Petro, nimekuombea wewe, imani yako isitindike, itakapoimarika waimarishe na wengine. Maanake kwa lugha nyingine, kuimarika kwa wenzako kunakutegemea wewe. Kwa nafikiri jibu langu liko hapo, na Mungu atubariki sana.
Amen. Asante sana, swali zuri, jibu zuri, lakini nimsikilize Dada Mese.
Amen. Sijui kama nimejibu.
Dada Mese, vipi, tumekusogeza mahala?
Amina, nashukuru mtumishi wa Mungu ametamka kitu ambacho hajatamka na nilitaka nikitamke, lakini katika kuelezea nikasahau kukitamka kwamba watu tuko katika level tofauti tofauti, kwa sababu wengine wanaweza kuweka imani zao wakatoka kwa Mungu wakaweka kwa hiyo mtu, wengine wakaishia kupotea. Amina, asante, amejibu vizuri, asante. Amen.
Amen. Asante sana. Josephine, imekuwa unamulika pale, lakini mchungaji Mangesho alitamka kwanza. Ngoja nianze kwa Mangesho, nitakuja pale Houston baadaye. Mchungaji Mangesho, karibu.
Amen, amen. Nashukuru sana kaka Jerry, Mungu akubariki sana. Pia nimshukuru Mwalimu Valence, kwa kweli nimebarikiwa sana sana na masomo. Nilikuwa na swali, mtumishi wa Bwana, ulisema kwamba wakati wa giza, unapopita katika giza, ni wakati ambapo wakati mwingine hutakiwi kukemea, you just unabidi upitie ile process nzima mpaka pale ambapo Mungu atakapokuvusha. Lakini pia kuna wakati ambapo watu tunapita katika challenges na shida ambapo unabidi mtu labda ukemee. Sasa kuna vigezo gani ambavyo mtu anaweza akatofautisha kwamba hichi kipindi cha giza nachopitia sihitaji kukemea, nahitaji tu just to ride the storm mpaka nivuke ng'ambo ya pili, au inatakiwa katika haya mapambano haya nisimame katika mamlaka yangu na nikemee? Kwa kuna kigezo gani cha kutofautisha kwamba hapa nikae kimya, nitumie hizo vigezo ambavyo umetufundisha ambavyo ni vizuri sana na kuweza kukemea. Amen.
Amen. Asante sana, swali lingine zuri. Karibu mwalimu.
Asante sana Mchungaji Mangesho, na nimefurahi sana kuona uko kwenye katikati yetu. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu.
Amen, amen.
Niliposema hutaki kutekemea, ninaomba nikotiwe vizuri kwamba sio kabisa mtu hakemei.
Ni kwamba umekemea mambo yamesimama. Na kwa sababu umesema utajuaje hizi nyakati ambazo ni za kupita, ni pale ambako utafanya toba zote, jambo lipo tu. Utavunja miungu yote, bado jambo lipo tu. Utakemea, jambo lipo tu. Mpaka kuja kugundua hizi ni nyakati huenda zilizoamriwa. Unakuwa huyu mtu kuna kitu alishavifanya vingi. Umefanya toba kwenye mazingira kama labda kuna mahali umefungua mlango, unaona jambo lipo tu. Umekemea, jambo lipo tu. Wengine wanafikia mpaka wanapanda sadaka za kuepushwa na mabaya, jambo lipo tu. Kwa lugha nyingine, haya tunayozungumza, huenda Ayubu aliyafanya yote. Aliyafanya yote Ayubu, lakini akashangaa mambo yapo tu. Kwenye mazingira kama haya tunamwona Yesu, muujiza bado haujamuokoa asiende Calvary wa kuponya sikio. Kwa hiyo ni pale mtu ambako unakuta mtu amesha, kwa sababu tunakimbilia haraka, unaweza ukaingia kwenye toba bado jambo lipo, ukaingia kwenye kukemea jambo lipo. Mtu ameshafundishwa atatoa na sadaka ya kuepusha na mabaya, panda na mbegu, labda ameambiwa huko, amefanya kila kitu, watu wamefikia hapo, japo limesimama. Ikisha kuwa namna hiyo, ujue Mungu sio dhalimu, jua hayo ni majira. Ikishafikia namna hiyo, maana yake kama umeapply kote huko kikagoma, nini kinaenda kwako? Imani yako inaenda kuisha. Nini kinaenda kwako? Unaweza kuwachukia hata watumishi wa Mungu uliowapa sadaka. Nini kinaenda kwako? Unaweza kuwaza watumishi wa Mungu, huyu mtumishi labda Mungu amjibu. Kwa hiyo ikishafikia hapo, anza kuapply sasa, ujue kabisa huenda haya ni majira napitia. Kwa hiyo hapo unaanza kuapply hizi kanuni sasa, anza kuombea imani yako isitindike, kwa sababu vile vitu vya kushikilia imani yako ni kama vile umeshavifanya vyote. Lakini sio kwamba hujapitia hiyo ya kukemea, umeshapitia yote hayo na unaona kabisa mambo yamesimama. Hapo ndio unapata tafsiri ndani. Na kama kuna mtu anamsikia Mungu, ulishaona Mungu anakuambia usiogope na jambo bado jambo lipo. Ulishaona Mungu akikwambia mimi niko pamoja na wewe na bado unapita hiyo hali. Kwa nini anakuambia niko pamoja na wewe na bado uko kwenye hiyo hali? Unajua kaa, okay, basi tunapita na Mungu, haya ni majira. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu.
Amen, amen, amen. Shukuru sana.
Amen. Na kwa amani hiyo nimechukulia kama mtumishi Mangesho amepata kusogea hatua moja pale mbele.
Amen, amen. Niko vizuri kabisa. Amen. Shukuru sana.
Amen. Najua muda umetukamata, lakini Josephine alikuwa amenyosha mkono kwa muda mrefu. Kama uko tayari kwa dakika 2 za haraka.
Ya, asante kwa kweli, lakini swali langu lilikuwa linafanana na la dada Messi, lakini mchungaji ameshalijibu. Kwa hiyo yani namshukuru tu pasta kwa mwalimu kwa kutufundisha vizuri sana, japo nilikuwa natamani haya mafundisho yani yangefundishwa si kwenye radio TBC, kwa sababu tunapitia nyakati ngumu kama taifa la Tanzania. Kwa hiyo itakiwa at least watu wengi wapate hii somo ambalo tunalipata sisi kwa kweli. Yani nashukuru sana kwa kweli, mimi binafsi nimepata faraja kubwa sana. Amen, amen.
Amen, amen, amen. Nakubea na wewe kabisa dada yangu Josephine kutoka pale.
Kumjibu dada yangu aliyesema hilo, anatamani hili somo lingefundishwa.
Endelea.
Kiufupi nimelipata kwenye hizi nyakati ngumu pia. Kwa sababu mimi nimeomba sana. Nimeomba katika majira ambayo kwa namna ambayo sijawahi kuomba tangia nimemjua Mungu. Na hapo ndipo ninafundisha kitu ambacho nimekipata direct kabisa, Mungu akinisemesha, fundisha namna ya kupita kwenye nyakati ngumu ambayo hekima inakanyagwa. Kwa hiyo na tulipo hapa, si kila kitu unaweza ukakisema ukakifundisha au ukakisema, yani kuna majira ambayo yapo ni ya tofauti kabisa. Kwa hiyo unaona kabisa Mungu anakimbilia kuponya kanisa, kwa sababu kwenye majira magumu Mungu hukimbilia kwanza kutenga wale watu wake awaponye kwanza. Kwa hiyo unaweza ukapata platform kubwa, utaipata wapi ufundishe? Na ndio hivyo, kile ambacho pale ambapo Mungu amekufungulia mlango utasema kwa hekima na kwa tahadhari kwa namna fulani. Lakini najua kama Mungu amenisemesha hivi, tutavuka tu, tutavuka, tutaenda kwenye nuru kuu. Mungu akubariki sana dada, ubarikiwe sana.
Amen.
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 Asante sana mtumishi kwa jibu lako zuri hilo, na nimshukuru vile dadangu Josephine kwa hilo changizo lake. Kitu tunachokasema ni kwamba nikichungulia huku studio kuna laini zaidi ya 65 zinamulika. Nimkumbushe dadangu Josephine na wengine wote ambao mko mbashara katika kipindi kwa hivi sasa na ambao watapata nafasi kuiza baadaye, na kuhakikishia kabisa kwamba kipindi hiki kitakuwepo katika YouTube channel yetu ile ya Umoja Bible Study, Umoja Bible Study. Utakachokifanya hata baada ya kipindi cha leo, wakatuma rekodi moja notes za siku ya leo. Kama notes is too much, just move forward tu ile recording unaweka pale, irushe katika wall yako ya WhatsApp ama status yoyote ile, tayari unakuwa shemasi, tayari message inaenda kufika kwa wengi wengi zaidi. Nakubaliana nawe kabisa kwamba ni somo zuri kabisa mtumishi wa Mungu ameweza kuletewa, na tumepata bahati kwamba ametumegea kanuni nne kwa siku ya leo. Tumeamini Mungu kwamba wiki ijayo tutakuwa na kanuni zile zilizobakia, na wiki ijayo hiyo basi itakuwa ni tarehe 11 Disemba 12 kule nyumbani East Africa. Unaweza ukasema kabisa tarehe 11 itakuwa siku mwafaka vile vile kuja kupata sehemu ya pili ya somo hili. Nichukua nafasi basi kwenye nukta kwa siku sasa hivi, nikimshukuru tena mtumishi wa Mungu, mhubiri na mwalimu Valence Vincent wa huduma ile ya Nuru ya Ng'aa Gizani Fellowship pale Sinza, Dar es Salaam, Tanzania, kwa pamoja nasi katika sehemu ya kwanza. Tuamini Mungu kwamba tutakutana katika sehemu ya pili. Na mengine nitakazungumza few minutes zijazo, lakini kwa hivi sasa basi niwakaribishe wenzetu wa Outreach Ministry kwa ajili ya declaration yetu ya mwezi huu wa 12, and then baada hapo nitamkaribisha mchungaji wetu kiongozi wa huduma zetu katika hatua inayofuata. Outreach Ministry, karibu.
Amen, amen, amen. Mungu akubariki sana Kajeli. Asante sana Mwalimu Vincent. Kwa kweli tunapitia nyakati ngumu. Mungu atusaidie sisi Tanzania. Basi tunakwenda kwenye declaration yetu, tunasimama na Zaburi ile ya 118 mstari ule wa 21. Neno la Mungu linasema hivi: nitakushukuru kwa maana umenijibu, nawe umekuwa wokovu wangu. Tunakwenda kumshukuru Mungu kwa matendo makubwa ambayo amekuwa akitenda katika taifa la Marekani, katika state yako, katika mitaa tunayoishi, majumbani mwetu, kwenye utumishi wetu, huduma, familia na kadha wa kadha, na Mungu atakubariki. Basi tuende mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu uliye hai, tunakuja kwa shukurani Mungu Mfalme kwa yale ambayo umeyafanya, yale ambayo umeyatenda toka Januari mpaka sasa, Mungu mtakatifu wa Israeli.
Umejaa utukufu wako ee Bwana. Tunakushukuru Mungu mwenye nguvu, tunakushukuru Mfalme, tunakushukuru kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi yako Mungu katika Kristo Yesu.
Asante Bwana kwa sababu umekuwa kimbilio, umekuwa nguvu, umekuwa msaada, umekuwa
Tunasema asante kwa wema, kwa uaminifu, asante kwa maana fadhili zako ni za
Kwa matendo
faraja yetu Baba,
milele.
makuu ambayo
hata katika
Asante kwa kuwa
umeyafanya toka
nyakati ngumu
uaminifu wako ni
tulipoanza mwaka huu.
tulizopita, tunazopita
mkuu, e Bwana.
Baba,
Bwana, bado
Asante e Jehova,
tumekuona Baba, tumekuona
Mungu umesimama na
maana unasema ni
Baba,
sisi katika
nani awezaye kuyasimulia
umetembea nasi
jina la Yesu,
matendo yako
e Mungu wa
kwa damu ya
makuu?
mbinguni.
Yesu
Ni nani awezaye kuhubiri sifa
Umekuwa Mungu wetu, umekuwa
tunakushukuru Mungu,
zako e Bwana?
wokovu wetu.
Baba, tunakushukuru
tunakuinua Yesu,
Tunakushukuru sana sana
tukikutukuza,
tunakutukuza mfalme wa
Baba yetu,
tukikuadhimisha, tukisema
wafalme, Mungu
tunasema asante Mungu.
asante kwa kila jambo,
Sifa na utukufu na
usiyeshindwa, tunasema
asante kwa state ya
adhama
asante Baba,
Connecticut, asante kwa state ya
tunazirudisha kwako Jehova,
asante Yesu, asante
Marekani, asante kwa
katika jina la
Jehova,
kila jambo
Yesu.
katika jina la
Baba, ubarikiwe,
Asante Mungu
Yesu
utukuzwe
wetu,
Kristo.
Mungu mwenye sifa
Mungu asante
asante Baba yetu,
na uweza.
Bwana,
Haleluya.
katika jina la Yesu.
asante Yesu, asante Mfalme, katika jina la Yesu, amen.
Haleluya, asante Yesu.
Mungu awabariki sana sana. Karibu mtumishi wa Mungu Dr. Nasua, na Bwana atakubariki sana. Amen.
Asante sana. Basi nichukue nafasi hii kwanza kulishukuru dawati zima la Bible Study chini ya Prisca Mungai Mshana, Jerry Mkony, Hilda Byabato, Jimmy Msemo na Alan kwa kazi kubwa nzuri mnayoifanya. Mungu awabariki sana.
Amen.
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 Jambo la pili nimshukuru sana sana mwalimu wetu mtumishi wa Mungu Mwalimu Valence Vincent, ambaye kwa kweli kila anaposimama anakuwa baraka sana sana kwa kila mmoja wetu, na kila mmoja huondoka na kitu cha kusimulia kwa majuma kadha wa kadha wa kadha. Mungu akubariki sana mwalimu kwa kazi kubwa unaoifanya ndani ya madhabahu zetu, lakini pia katika mwili mzima wa Kristo hapa na popote duniani.
Amen. Baba, Mungu akubariki sana. Utukufu kwa Mungu.
Amen. Asante sana. Mwisho ni washukuru watu wote kabisa ambao mmeweza kuingia kwenye kipindi chetu cha leo. Kama tunavyosema, sisi wote tuwe mashemasi wa kuendelea kuwakaribisha watu katika madhabahu zetu, kwa sababu lengo letu ni kuona ya kwamba hakuna nafsi inayopotea. Kila mmoja anaweza kuingia mbinguni, tena aingie kwa wepesi sana, na hilo tunalifanya kwa kuleta watumishi wazuri, watumishi wenye weledi na watumishi ambao Mungu amekuwa akiwatumia. Kwa hiyo nikushukuru sana wewe ambaye umekaribisha wageni na wewe ambao utaendelea kukaribisha wageni kwenye madhabahu zetu. Mungu awabariki sana. Na mwisho nitoe baraka za mwisho. Mungu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu wote, yeye ambaye ahadi zake ni kweli na amini zimepitiwa na kuhakikishwa, awalinde, awatunze na awafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana mtumishi wa Mungu, mchungaji kiongozi wa makanisa yote ya Umoja, Reverend Dr. Absalom Nasua, kuna saa zako na kutualisha kipindi kwa sala ya jioni. Na tunachukua nafasi kuwashukuru wote ambao tumekuwa kwa pamoja kwa siku ya leo mwanzo mpaka mwisho, na kipekee basi waliopata nafasi ya kuuliza ama kuchangia maswali kwa siku ya leo, dada Mercy Lazaro pale Connecticut, mchungaji Mangesho pale Oklahoma, Sister Josephine Kenyangana kutoka pale Houston. Umeweza kupata declaration ikiongozwa na mtumishi wa Mwalimu Sofia Luoga pale Florida, na kama basi mkufunzi wa siku ya leo mhubiri Mwalimu Valence Vincent. Pamoja nao basi naona vipi baadhi ya watumishi ambao hukuwasikia lakini wapo. Umeweza kumsikia Dr. Nasua, umeweza kumsikia mchungaji Mangesho, lakini vile tuna mtumishi wa Mungu Roda Anangoma kutoka pale Ontario, Canada, mchungaji Mwasa Mbungu na kuona kutambua pale, Mwalimu Olivia Andrews kutoka pale New Jersey, mhubiri mwinjilisti Gladness Msemo kutoka Mwanga, Kilimanjaro, Tanzania, Mwalimu Glory Shaw pale Arusha, na mwana Minister Jessica Kataraia hapa Dallas, Texas, mchungaji Lilian Joseph wa Houston, Texas, pamoja na mwingine ambaye samahani sikuweza kukamata jina vizuri kabla hajachomoka katika line. But kwa kweli mmetubariki sana sana sana. Sema pia kipindi hichi itakuwa wiki ijayo katika kipindi muda wakati kama wa leo, kama nilivyosema Disemba 11 huku Marekani, 12 nyumbani East Africa. Na kwa niaba basi ya wenzangu wote wa dawati hilo Umoja Church Bible Study, dada Prisca Mungai Mshana, dada Hilda Byabato-Curry, brother Jimmy Msemo, brother Allen Mphuru na Jerry Mkony, tunatakiwa wote amani ya Bwana. Tukutane tena katika vipindi vyetu vijavyo. Kumbuka basi kuisha kipindi hiki ni mwendelezo vipindi vingine vinavyojia kwa ishara makanisa Umoja. Pia ni kama kawaida saa 12 asubuhi katika namba ile ile ya Prayer Line. Tukutane hapa Alhamisi katika namba hii hii ya Bible Study katika sehemu ya pili ya kipindi hiki. Kesho kwa wakati wako basi tutembelee katika tovuti yetu ile ya YouTube channel Umoja Bible Study. Utakutana kipindi hiki na kuwa shemasi basi kifuani kwa wengine. Tunatakia wote amani ya Bwana, tukutane tena katika vipindi vyetu vijavyo. Amen.